Majirani, kwa nini socialite na mwigizaji Nicole anashikiliwa na jeshi la polisi? Jina lake la vyeti anajulikana kama Joyce Mbaga na polisi wamethibitisha kumkamata tarehe 3 mwezi wa 3 mwaka 2025. Sehemu alipokamatwa ni Dar es Salaam na polisi wameeleza sababu hizi: kujipatia pesa kwa njia ya udanganyifu, kuanzisha magrupu ya WhatsApp kukusanya pesa kinyume na sheria zinazohusiana na masuala ya fedha, kuaminisha baadhi ya watu akianzisha magrupu hayo mbalimbali, lakini pia kuweka majina hewa kwenye hayo magrupu, huku akiaminisha wahusika waliojiunga ambao ni hai sasa kwamba watapata kiwango kikubwa cha pesa na baadaye anakuja kutopatikana na kupotea na pesa ambazo watu wamechangia. Polisi wamesema kuwa zaidi ya watu 16 wamejitokeza kulalamika kuchukuliwa pesa zao kupitia mfumo huo. So what is next ni kwamba polisi wamesema kwamba ni hatua za kisheria, kwamba wao polisi wanashirikiana na ofisi ya mashtaka zikiendelea ili kuona kwa namna gani atafikishwa kwenye mamlaka nyingine husika za kisheria including mahakama. Je, mamlaka husika na sheria inasemaje? Nimefanya desk research so you don't have to do it. Hii ni mamlaka ya masoko ya mitaji na dhamana, na wao wanasema Mtanzania, jihadhari na upatu haramu, ni hatari kwa maendeleo yako na taifa kwa ujumla. But jirani, je, sheria inasemaje? Hii ni makala by Jamii Forum ambayo inasema upatu ni kosa. Sheria ya kanuni ya adhabu ya makosa sura ya 16 iliyorekebishwa 2022 kifungu cha 171 a inakataza kuongoza, kusimamia au kushiriki katika upatu. Adhabu ni faini hadi milioni 5 au hukumu ya kifungo gerezani miaka 5. Makala hii imechapishwa na Jamii Forum tarehe 16 Oktoba 2022. Unaweza ukaisearch ukaenda kusoma zaidi. Nimeitafuta kanuni yenyewe ni hii hapo, unaweza pia na wewe ukaisearch Google ukaenda ukaisoma zaidi. Social media presence ya Nicole, Instagram ana followers milioni 1, huko ana share her beauty picture, lifestyle. TikTok ana followers 200,000, ana share business selling wigs. Yani she's totally a businesswoman kwa upande wa TikTok. Instagram she's totally a socialite. Jirani, kwenye comment section toa ya moyoni, una experience gani kuhusiana na upatu na una nini cha kumwambia Nicole ukiambiwa umwambie sasa hivi, na je, una nini tu cha kusema? We toa ya moyoni jirani. Bye.